Hello, mambo vipi? Leo nina share kitu kidogo. Watu wengi wamekuwa wakini approach wakiuliza wanauliza, Milambo, ulifanikiwaje kufanya vizuri ulipokuwa unasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Ni kweli performance ilikuwa kubwa, lakini kuna vitu ambavyo lazima usacrifice, kuna vitu ambavyo lazima uvipitie kuweza kupata achievement kama hiyo. Kwa mwanafunzi unapokuwa chuo, kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea, kuna mambo mengi ya hapa na pale. Kuna mambo ya masomo, kuna marafiki, kuna mikumbo, kuna mabashi, kuna masherehe, kuna pombe, kuna kila kitu. Mambo ni mengi sana, kuna michongo ya hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Wakati mwingine unataka uendeleze talanta yako, uendeleze kipaji chako, kwa hiyo vitu vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hivi vyote vinatakiwa uvitengenezee mazingira ya kuweza kuendana na lengo la msingi ambalo limekupeleka chuo, na ambacho ni kuweza kusoma kitu unachokitaka na kuweza kufaulu vizuri, uweze kuendelea na maisha. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuzingatia baadhi ya mambo ya muhimu ili kuweza kujitengenezea uwezo wa kuweza kufanya shule yako vizuri, lakini pia mambo mengine uweze kuyafanya vizuri bila kuingiliana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo ningeshauri, nadhani ni vizuri zaidi kila mtu aweze kutambua malengo yake. Nini malengo yako kwenye maisha? Unapokuwa chuo unakuwa na malengo ya kusoma kwa maana ya chuo, lakini bado as a human being unakuwa na malengo yako kama mtu kwamba mimi niko chuo lakini natamani kuwa mtu fulani. Kwa hiyo unapokuwa chuo unakuwa unajifunza vitu vingine vya ziada vya kuweza kukufanya wewe ukue na kuweza kuongeza thamani yako. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Mimi nataka niwe nani? Je, kuna mtu anasoma kwa mfano BAED kwa maana education, lakini anataka aje awe mtangazaji. Kuna mtu anasoma accounting lakini anataka aje awe content creator. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kadri unavyokuwa unasoma ndivyo hivyo unatakiwa ubalance vitu hivyo, ubalance masomo na kile kitu ambacho unatamani kukifanya. Kwa hiyo lazima uweke vizuri malengo yako na uweze kuyafuata malengo yako kikamilifu. Sio ukipata hiki kitu unaingia kwenye mkumbo. Mara umesikia forex umo, mara umesikia sijui network marketing umo, mara si umesikia kitu gani gani umo. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Unataka kuachieve nini? Kuwa na malengo yako machache ambayo utaweza kuyafuata kama mwanafunzi na kuweza kuyachieve vizuri. Lakini jambo jingine la kuzingatia ni kuwa na ratiba yako, kuwa na ratiba nzuri, kuwa na ratiba nzuri ambayo itakusaidia kama mwanafunzi kuweza kuifuata. Ratiba kwa maana inakuwa ina ratiba ya masomo ya kila siku, lakini na ratiba ya mtu binafsi. Labda unafanya mazoezi, unajisomeaje, una balance vipi vitu vya darasani na mishe zingine. Kwa hiyo lazima uziweke vizuri, na ukiwa na ratiba vizuri wakati huo na malengo yako yako anuai, maana yake inakuwa rahisi sana kwako wewe kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kufanikiwa katika mazingira ya chuo. Kwa hiyo ratiba ni kitu cha muhimu sana. Usiwe tu kama kuku unaamka asubuhi mbio mbio, unafika darasani unasoma, ukimaliza pale unaanza kuulizana, mwanangu leo tunaenda wapi? Kuna mishe gani leo? Nini kina happen? Kwa hiyo hayo ni maisha fulani so far, lakini ukiwa na ratiba yako unajua kabisa leo naingia darasani, nikitoka labda nitapita library, labda nisome for 2 hours, baadaye nitaingia labda social media, labda YouTube, nipige darasa moja, labda jioni nitakuwa nakutana na masela kwa ajili ya kujadili mambo mawili matatu, then jioni nitakuwa na programu hii. Kwa hiyo ukiwa na ratiba ambayo iko wazi, ni rahisi kuweza kupangilia mambo na kuweza kukusaidia kama mwanafunzi. Tusiishi tu kama kwa sababu tunaishi, tuishi kwa sababu ni watu ambao tuna purpose na watu ambao tunataka kuachieve kitu fulani kwenye maisha. Ndio maana tusema kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na malengo, lazima uwe na kitu ambacho kina kudrive. Unapoamka asubuhi kitandani, unajua kabisa mimi ni mwanafunzi wa chuo ambaye nataka kuwa mtu fulani na malengo yangu ni haya, lazima kuyafikia. Kwa hiyo ratiba itakusaidia kufikia huko. Lakini kitu kingine, hakikisha unakuwa na cycle yako inayoeleweka. Chagua marafiki ambao watakusaidia kudeliver kile ambacho unakitaka. Kwa mfano, mimi wakati nasoma nilikuwa na marafiki wengi, lakini marafiki zangu wakubwa walikuwa wawili, Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Fina Munishi, lakini pia rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Arnold Kayanda. Hao jamaa tumesoma nao, ni watu ambao tumeshirikiana kwa vitu vingi, yani ni watu ambao wanajua unachokipitia, ni watu ambao wanakusupport pale ambapo unakwama. Nakumbuka kuna wakati kwa tunafanya utani, labda mnakuwa mnasoma ile, labda ukifika muda wa kwenda kula, ukitaka kwenda kula na mmeshaanza kwenda, mmeinuka yani ile mnaenda, labda mmefika Academic Bridge pale, alafu mtu anasema kwamba najua tunaenda kula na najua kabisa mfukoni hamna kitu, lakini naamini nitatoka cafeteria nimekula, naamini nitatoka huko nimeshiba. Kwa hiyo ni sentence ambayo ilikuwa tunaisema mara kadhaa, nisema mara kadhaa kwamba najua kabisa mfukoni sina kitu, lakini naamini kwa sababu nina watu hapa nitatoka cafeteria nimeshiba. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya utani kama vitu kama hiyo, lakini hii inakuonyesha kwamba unapokuwa na marafiki ambao wanaelewa hali yako, wanakusupport kwa kila kitu. Lakini pia uchaguzi wa marafiki ni wa muhimu kwa sababu kuna marafiki wengine ambao ni toxic. Kuna marafiki ambao ni toxic, lakini pia kuna marafiki ambao tunasema ni energy vampires. Kuna watu wanaitwa energy vampires, watu ambao kazi yao ni kuja kukupumzikia tu, watakuletea michongo ya ajabu ajabu, watakuja kwa stories hapa na pale, vitu ambavyo havikujengi sana zaidi ya kukupotezea muda. Unaweza kukuta mtu anakujaga tu yeye akija pale, mwanangu tubeti, ama mwanangu twende tukaangalie mpira, oh sijui twende tucheki movie. Kwa hiyo lazima uwe na marafiki ambao wanakuongezea thamani badala ya kuchukua muda wako na kukuharibia tension. Kwa hiyo lazima uangalie, je, marafiki ambao unakuwa nao wakoje. Lakini kitu kingine cha kufanikiwa kama mwanafunzi unapokuwa chuo, jifunze kuangalia soko la ajira limekaaje, kitu unachokisoma je, kinajibu nini kwenye soko la ajira, alafu utumie fursa hiyo kuweza kujifunza skills mpya. Jifunze skills mbalimbali ambazo zita complement degree yako, zitakufanya wewe uweze kuwa employable, zitakufanya wewe kuwa haushikiki kwenye soko la ajira. Angalia ni skills gani ambazo kwenye kozi unayosoma ni za maana sana. Kwa mfano, watu wa communication, watu wanasoma mass comm, watu wanasoma journalism, pengine kwako wewe inaweza kuwa ni muhimu sana kujifunza pengine cinematography, kwa maana ya uweze kuwa ni videographer mzuri, unaweza kupiga picha nzuri, una editing skills nzuri, lakini pia unaweza kuandika vizuri script, lakini pia unaweza kuwa graphic designer mzuri. Kwa hiyo skills ambazo zina complement vizuri kitu ambacho unakisoma. Kwa watu ambao wanajifunza pengine vitu kama linguistics ama vitu kama lugha, kwa maana ya lugha kwa maana ya Kiingereza ama Kiswahili ama Kifaransa, ni vizuri wakaweza kuhakikisha pengine the four basic communication skills wako vizuri. Kusoma kwa maana ya kusoma, kuandika, kusikiliza, zote skills za msingi waweze kuzipitia vizuri. Ukiwa mzuri kwenye kusoma inatija sana, kwa sababu utakuwa unaweza kufanya kazi vizuri na unaweza kusoma kwa haraka ukaelewa. Lakini ukiwa mzuri katika kusikiliza is a very good thing kwa mtu, kwa sababu listening skills ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kuzungumza, kuandika, hizo kwa maana ya output katika mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Ukiweza kufanya hivi katika lugha zote unazozitumia, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kiswahili, lakini pia kama ni Kifaransa, iwe ni Kijerumani, hakikisha unajifunza skills za ziada ambazo zina complement kitu ambacho unakisoma, ili utakapoenda katika soko la ajira unakuwa na cheti chako na vitu ambavyo umejifunza darasani, lakini unakuwa na mzigo wa hard skills za ziada ambazo zinakuwa zinaongeza maana zaidi kwako. Kitu kingine cha msingi kujifunza unapokuwa chuoni ama cha kufanyia kazi ili kuweza kufanikiwa ni kuhakikisha unakuwa mzuri katika networking, unakuwa mzuri katika networking. Tengeneza network, jifunze vitu mbalimbali, jifunze soko la ajira likoje, kutana na watu, badilishana mawasiliano, wasikilize wanasemaje, kuna trends zipi ambazo zipo katika soko la ajira. Kwenye ujasiriamali kuna nini, kuna nini ni cha maana sana. Hiyo ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi kuweza kuwa updated na kuweza kujiandaa na ulimwengu wa maisha kwa ujumla. Lakini kwa ujumla wake, kama mwanafunzi sasa ufanye nini ili uweze kusoma vizuri? Nadhani kwa mwanafunzi ni vizuri zaidi kuweza kujua unasoma nini, usomeje na kwa namna gani uweze kufanikiwa. As a student, nadhani kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kuhakikisha unajua wewe ni mwanafunzi wa aina gani. Wewe ni slow learner ama ni quick learner, kwa maana ya si kwa ubaya, lakini kuna watu wanahitaji time ndefu kuweza kusoma kitu ili waweze kukielewa. Kuna watu wanasoma kwa uharaka na kushika vitu. Kwa hiyo lazima uelewe wewe ni mtu wa taratibu ama mtu wa haraka. Kwa hiyo ukipata hiyo, kwa hiyo unaweza kupangilia vizuri muda wako na kuweza kufanya vizuri zaidi. Maana yake isije kawa wewe unataka kusoma kwa muda mrefu zaidi ili uweze uelewe, afu kawa unapanga ratiba kidogo. Ama kwa mtu ambaye wewe unasoma haraka ukashindwa kujipangilia muda wako. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kuelewa wewe ni mtu wa aina gani, nature yako ni ipi, ni kusoma kwa muda mrefu sana, kwa maana ya unaenda polepole, mambo ndio yanaingia, mzigo unaingia, unakaa unatulia vizuri, ama unataka muda kidogo uweze. Nadhani hiki ni kitu cha msingi sana kuweza kukielewa. Lakini pia ni vizuri kuelewa wewe ni mtu ambaye unapenda kusoma maandishi, unapenda kuangalia videos, unapenda kusikiliza group discussion, unapenda kusoma notes zikiwa zimeandikwa. Lazima ujue style ipi ambayo inakufaa zaidi. Kuna mtu ambaye akipata notes za darasani inamtosha, akichukua notes ni sawa. Kuna mtu ambaye anataka kusoma vitabu, anataka kusoma articles, huyo naye ni mwingine. Kuna mtu anataka kusikiliza tu group discussion, yeye darasani anakuja anamsikiliza mwalimu, hata notes haandiki vizuri, anakuja kwenye group discussion anawasikilizia pale. Huwa tu kuna jamaa mmoja ambaye kwenye group discussion yeye ndo anasemaga mwanangu tukadiscuss, tukadiscuss, tukadiscuss. Ndio kuna hawa watu ambao wanajifunza zaidi katika kusikiliza. Kwenye group discussion wenyewe wanavuna zaidi kuliko vile ambavyo waweza kutarajia. Kwa hiyo lazima kuweza kujua wewe ni mtu wa aina gani, ni mtu unayetaka kuona, mtu unayetaka kusikiliza, ni mtu unayetaka kusoma vitabu, ni mtu unayetaka kusoma articles, ni mtu ambaye unataka kusoma notice tu, notice darasani, ama ni mtu ambaye unataka pengine kupata varieties ya vitu mbalimbali vyote kwa ujumla. Kwa hiyo mambo yote haya ukiweza kuyafahamu vizuri, kwa maana ya kujifanyia self audit ama self evaluation, kwa unaweza kuona kwamba wewe ni mwanafunzi wa aina gani na ipi ni staili nzuri kwako ya kuweza kusoma. Kwa hiyo ukishaipata basi inakuwa vizuri sasa kuweza kupata mwanzo. Lakini vitu vingine vya msingi kuzingatia ni vya kawaida: kuingia darasani, kumsikiliza mwalimu, kufanya assignment, kushirikiana na wanafunzi wengine, kuishi maisha ya kiwanafunzi kama kawaida. Lakini ni muhimu kukumbuka kwamba kile unachojifunza darasani sio 100%. Nenda YouTube, nenda Google, nenda alson.com, nenda Udemy, nenda Coursera, nenda alson.com, ongeza pale mwalimu alipoishia. Jifunze kujiongeza, usiishie pale tu mwalimu kaishia. Nenda hatua kubwa zaidi mbele ili uweze kuongeza ufahamu zaidi. Mwalimu anaweza kaligusa point moja au perspective moja, lakini wewe ukaenda mbali zaidi. Hiyo perspective ukaelewa vizuri, lakini pia ukaweza kujifunza perspective zingine za ziada na ukaweza kuwa umeongeza thamani zaidi. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo ni mazuri kwa mwanafunzi kuweza kuyapitia ili kuweza kutengeneza thamani na kuweza kuongeza kwenye kile kitu ambacho unataka kuwa. Kwa hiyo kwa wanafunzi wapo chuoni, huo ni muda prime sana, ni muda prime wa kuweza kutumia vizuri. Kwa hiyo hakikisha haukai kizembe, hakikisha hautumii muda vibaya, punguza bata, tumia muda kuongeza thamani kwenye maisha yako. Bata zipo tu, utazikuta mtaani. Huo muda wa chuo, miaka 3, miaka 4, miaka 5, utumie vizuri kuhakikisha unaongeza thamani, ili ukija mtaani usianze kusumbuka na mambo ya ajira, usianze kusumbuka na mambo ya kusambaza bahasha, kwa sababu ukitoka as a complete package chuoni, degree yako itakuwa ni nzuri, lakini pia utakuwa na skills mbalimbali ambazo utakuwa umeshajiandaa nazo, utakuwa umeshatengeneza network, utakuwa unajua unaenda kuanzia wapi. Ukitoka chuo jichallenge, kutoka chuo jichallenge kama mwanafunzi kwamba ukimaliza chuo usiende kwa wazazi.
Yale mambo ambayo utakuwa umejiandaa tayari, nenda katika soko la ajira kapambane, nenda kaanzishe biashara, nenda katafute ajira ambayo unadhani unaweza kuipata. Anzisha kitu ambacho unadhani unaweza kukifanya kulingana na yale ambayo umejifunza. Jichallenge kwamba mimi nitakapomaliza chuo siendi nyumbani, naenda kupiga mishe, naenda kupiga kazi, kwa sababu maisha ni wewe na wewe ndio ambaye una determine nini kifanyike katika maisha yako. Kwa hiyo usikae kizembe, hakikisha unatumia muda mzuri wa chuo kuweza kujitengenezea platform yako na kuweza kuhakikisha unatoka chuo ukiwa ni mtu ambaye anafiti katika soko la ajira na jamii iliyopo. Chao.